Karibuni kwenye sehemu ya practical kwa kile ambacho tumejifunza kuhusiana na chakula cha samaki. Tunalishaje viambata vinavyohitajika, viko vingi, lakini kwa hapa tunavyo vitano ambavyo tutavitumia, si ndio vile ambavyo tumetengeneza formula kule darasani, sawa? Kwa hiyo hapa tuna dagaa, sawa, ambao tayari wamesha sagwa kwa ambao hamwezi mkaani vizuri, mnaweza mkashika mkaona. Hapa tuna unga wa muhogo, sawa, kwa ajili ya binder, kwa sababu tunatengeneza pellets, sawa, ili kusaidia kuweze kushikana vizuri. Lakini hapa tuna unga wa mahindi, alafu tuna mashudu ya alizeti, sawa. Hapa tuna damu ya ng'ombe kavu ambayo imekaushwa, inakaushwa, alafu baadaye tunakuja kutengeneza chakula cha samaki. Ina protini na kudi protini ya 91%. Kwa hiyo hii ndio yenyewe. Alafu hapo tuna mashudu ya pamba ambacho hakijasagwa unga vizuri, ndio hivyo hapo, lakini tuna vichekecha kutengeneza iwe ile fine particles. Sawa.
Lakini kuna uwezekano ukasaga ikawa.
Hivyo kila kimoja unakipima chenyewe chenyewe. Yana unapima chenyewe hiyo gramu zake zinazohitajika, unaweka ila kwenye beseni, inategemea na kiasi cha chakula unachotengeneza, unapima yenyewe unaweka, unapima yenyewe unaweka, vyote kwa pamoja vinapimwa separately. Baada ya hapo ndo tunaanza kuchanganya. Sawa? Unaweka vyote, lakini katika kuchanganya hiyo hapo ndo inakuwa ya mwisho, kwa sababu inakuwa kadogo kako ka premix yako. Ndio sikuwa sijakasema, ndio hapo hapo. Ile ya kawaida tunayotumika kwenye kutengeneza vyakula vya kuku na mafuta yanakaa yanakuwa mwishoni. Sasa kwa sababu hii hapa haiko fine, tutaanza kwanza kuichekecha tuweze kupata hizo fine particle kabla ya kupima. Kwa hiyo tutapima kile ambacho tutachekecha kutoka kwenye dagaa. Sawa? Lakini huu hapo pia mashudu ya alizeti pia tutachekecha pia kwa sababu ina particle kubwa kubwa. Alafu tutapima. Nafikiri maandika tutaweza sasa hii tunapima kiasi gani? 0.9.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.